Tuanze na Duniani Leo leo ambapo Wamarekani hivi leo wanasherehekea sikukuu kubwa ya mwaka ya kutoa shukrani kwa mafanikio ya mwaka mzima inayofahamika kama Thanksgiving, ambapo familia hukutana pamoja kwa mlo wa kitamaduni kwenye na bata mzinga. Huu ni utamaduni ulioanzishwa tangu walowezi wa kwanza kutoka Ulaya kuwasili hapa Marekani na kusherehekea mavuno ya kwanza katika karne ya 17 na kusherehekewa Alhamisi ya 3 ya mwezi wa Novemba. Ni wakati ambapo Wamarekani husafiri kwenda kuonana na familia na marafiki zao, na chama cha waendesha magari cha AAA kinaeleza kwamba huu ni mwaka ambao kutakuwa na idadi kubwa ya wasafiri kwa ndege, treni na magari katika kipindi cha miaka 10 kutokana na hali nzuri ya kiuchumi. Inaripotiwa kwamba karibu watu milioni 51 watasafiri zaidi ya kilomita 80, hiyo ikiwa ni ongezeko la asilimia 3.3 kuliko mwaka jana. Ni siku ya pili tu baada ya Thanksgiving, Wamarekani wamemiminika madukani kuanza kununua zawadi za sherehe za mwisho wa mwaka, siku inayofahamika kama Black Friday, ambapo maduka ya biashara hupunguza bei za bidhaa zao kwa hadi asilimia 60. Hebu tusikilize taarifa ya Idi Ligongo inayoeleza kuhusu sikukuu hii.
Maboksi takriban 400 yamejazwa bidhaa kwa ajili ya sherehe za leo za sikukuu ya Thanksgiving.
Happy Thanksgiving.
Vivian Dietrich ni mkurugenzi mwandamizi wa Operation Homefront.
We're celebrating.
Leo tunasherekea kwa kushukuru na kuzipatia familia za wanajeshi wetu chakula kwa ajili ya sikukuu. Kila familia inapewa chakula ambacho kimepikwa kutoka Harris Teeter na kampuni ya mvinyo ya Miller Coors na Jackson. Wanafanya kazi pamoja kutusaidia kununua vyakula hivi.
Katika maboksi baadhi yao kuna juisi za cranberry, viazi vya kuponda, maharage mabichi na vitu vingine, ikiwa ni pamoja na mlo wa bata mzinga. Lakini mbali ya chakula, ni fursa kwa familia kutumia muda wao mwingine kukaa pamoja, anasema Brigedia Jenerali Aaron Dean wa pili wa DC National Guard.
Thanksgiving baskets represent the opportunity for you to bring your families closer together.
Vikapu vyenye vyakula vya Thanksgiving vinaonyesha fursa ya wewe kuwa karibu na familia yako, fursa ya kula chakula pamoja, kuzungumza na pia kuwepo na ile dhana ya kuwa mko pamoja kama wanafamilia na mnashukuru katika siku hii ya Thanksgiving.
Mke wake Laura Dean anasema ingawaje havai sare, ni mke wa mwanajeshi. Anashukuru kwa kile ambacho mume na wengine wamekuwa wakifanya kwa miaka mingi.
They give their lives, they sacrifice a lot for us.
Wanatupa maisha, wanajitoa mhanga kwa ajili yetu, na wanapofanya hivyo wanajitoa mhanga kwa familia nyingi. Wanakosa kusherekea siku zao za kuzaliwa, hawapandishwi vyeo na wanakosa mambo mengi ya kufanya pamoja na familia zao ili waweze kuwahudumia raia wa nchi wawe huru.
Sajenti Jonathan Huen amekuwa akihudumu katika jeshi kwa miaka 16. Alifuatana na mtoto wake wa kike.
We're real grateful for everything that happens when
Tunashukuru sana mambo kama haya yanapotokea kwa sababu hali ni ngumu. Hizi familia ni ngumu sana kuwa mbali na familia zetu. Kufahamu tu kwamba tuna msaada uliotuzunguka katika jamii zetu na kila mahali kulisaidia jeshi letu ni heshima kubwa sana.
Afisa Daniel Jones amefuatana na watoto wake wanne wa kiume.
I'm thankful to everyone who acknowledged.
Namshukuru kila mtu. Watoto wangu wanashukuru pia kwa sababu wanapata fursa ya kuona watu wengine ambao wanawajali wenzao.
Lakini nani atamsaidia baba jikoni ili kutayarisha chakula cha leo cha Thanksgiving?
Mimi nitamwacha apike, mimi nitakula.
I want to help my dad make the macaroni and cheese.